Yes bwana, hujambo na karibu sana katika matangazo moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa katika dimba la Petro Sport Stadium kutokea hapa nchini Misri, ambako majira haya saa 11 za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania kunachezwa mchezo wa kirafiki, mchezo wa kimataifa ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya kikosi hiki cha timu ya Wad Degla Sport Club ambayo inashiriki ligi kuu hapa nchini Misri, na moja kwa moja tunakuletea haya matangazo tukipata linki ya mojawapo ya chombo ambacho kipo pale nchini Misri, ndio ambao wanatuwezesha kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matangazo haya moja kwa moja kutokea katika dimba hili la Petro Sport Stadium mpaka hapa nyumbani Tanzania unapata matangazo haya mbashara. Basi cha kuhakikisha, hakikisha kwamba unabonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zinatokea hapa katika dimba la Petro Sport Stadium kutokea hapa nchini Misri. Na nikukumbushe kwamba dimba hili la Petro Sport Stadium lina uwezo wa kubeba takriban mashabiki 16,000 ndio ambao wanaweza wakaingia hapa na wakaweza kutazama mchezo. Lakini katika mchezo huo leo ni mchezo ambao wanasema mchezo wa indoor, hakuna mashabiki zaidi ya viongozi wa hizi timu, lakini pia wale watu wa karibu ndio ambao wanashuhudia huu mchezo. Lakini pia nikukumbushe kwamba hii ni timu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Misri, na katika ule msimamo wa ligi kuu nchini Misri mpaka sasa hivi Wad Degla Sport imekwisha kucheza michezo minne na mpaka sasa hivi wameweza kufanikiwa kukusanya alama nne, kumaanisha kwamba wamepata ushindi mmoja, lakini pia wamepoteza michezo miwili na kuweza kutoa sare katika mchezo mmoja. Wanashika nafasi ya 13 wakiwa na alama nne, lakini pia wameweza kucheza michezo minne katika ligi kuu nchini Misri mpaka sasa hivi. Ndizo ambazo takwimu ambazo zinaonesha pale nchini Misri kwenye miamba ya soka, na nazungumzia timu kama Al Masry ambao wanaoshika nafasi ya pili, lakini pia timu ambayo inaongoza ligi ni Petrojet ndio ambayo inaongoza ligi pale nchini Misri, na tuko hapa kuweza kukuletea matangazo haya moja kwa moja, lakini pia kuweza kukupa tafsiri, lakini pia kukupa historia kwa ufupi. Hii ni timu ambayo iliweza kupanda daraja mnamo mwaka 2009 kwenda 2010 ndipo ambapo iliweza kupanda daraja hadi ligi kuu nchini Misri mnamo mwaka 2009 kwenda msimu wa mwaka 2020 2010. Lakini pia ikumbukwe kwamba katika huo mwaka 2009 kwenda 2010 iliweza kuibuka na ushindi wa goli 3 dhidi ya timu ya El Sakal Al Had Club, ndiyo ambayo iliweza kufanikisha na kuweza kuifanya timu hii ya Wadi Sport kuweza kuhakikisha kwamba wanacheza ligi kuu nchini Misri mpaka sasa hivi. Tupo na vikosi vya timu zote mbili, tutakuja na kuviangazia, lakini pia tutakuja kukupa tathmini ya hii timu. Je, imeweza kupata mafanikio gani? Lakini pia tutakuangazia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwamuzi wa mchezo tayari namuona yupo katikati ya uwanja akiweza kuhakikisha kwamba anahanikiza na kuweza kutoa zile taratibu za dakika 90 za huu mchezo, basi moja kwa moja kuweza kuanza. Lakini nipo na kikosi hapa ambacho kimeweza kuanza katika mchezo huu wa leo. Hussein Abel akianza katika ile safu ya magolikipa akiweza kuanza na Musa Pinpin Kamara yupo nje. Tunajua ubora wa Hussein Abel ni kipa ambaye ameweza kusajiliwa kutokea pale katika kikosi cha KMC mpaka sasa hivi ameweza kucheza mchezo kadhaa katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nabi Kamara akicheza nambari 2, tunajua ni ingizo jipya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo kocha anahitaji kuweza kuona ubora wake, lakini pia kuweza kutengeneza chemistry na wachezaji wengine. Lakini pia namba 3 namwona Duchu, lakini pia namwona Rushine De Reuck, mchezaji ambaye anaimba, lakini pia usajili wake umeweza kuwa kivutio sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akicheza nambari 4. Nambari 5 akicheza Karaboue Chamou, ndiye ambaye anaenda kuhakikisha kwamba anakamilisha ile safu ya ulinzi wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Lasine Kante anacheza nambari 6, ingizo jipya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ameimbwa sana, lakini pia ni mchezaji ambaye ni mchezaji tegemezi sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ukitazama katika usajili wa dirisha kubwa hili la usajili.
Pengine ni jina ambalo ni miongoni mwa sajili bora ambazo zimeweza kufanyika. Kocha Fadlu Davids ndiye ambaye ameanza nayo katika eneo namba 6, lakini pia namba 7 Mohamed Bajaber kutokea pale katika nchi ya Kenya ameweza kuanza katika kikosi cha kwanza, lakini pia yupo Awesu Awesu akicheza nambari 8, nambari 9 akicheza Jonathan Sowah Black Lion, ndivyo ambavyo anajiita Simba mweusi hatari mwituni, ambaye ana lengo moja tu kuweza kuhakikisha kwamba anapata ushindi, lakini pia tangu waanze kucheza michezo ya kirafiki kule nchini Misri, takwimu zimekuwa ni nzuri sana, lakini pia anaimbwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, top scorer kwa msimu uliopita, lakini pia anatajwa kuwa MVP wa ligi kuu Tanzania bara, na mzungumzia Jean Charles Ahoua akicheza nambari 10, nambari 11 akicheza Kibi Sawala. Elia Mpanzu ndiye ambaye anaenda kuhakikisha kwamba nambari 11 anaenda kuwa salama. Lakini pia ukitazama Chasambi unamwona benchi Semfuko, lakini pia Steven Desse Mukwala naye yupo benchi, ni baadhi ya wachezaji ambao wapo katika kikosi hiki cha Simba Sport Club. Lakini pia tukiangazia kikosi hiki cha timu ya Wad Degla Sport Club, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaimbwa sana, lakini pia wachezaji hatari. Ukitazama katika nafasi za wachezaji ambao wamekuwa wakiimba sana katika kikosi hiki, yupo Amri Hussein, lakini pia yupo Amri Shabani, Hassan El Khatibu pamoja na Mustafa, ndio wachezaji ambao wanalindwa sana. Lakini pia ukiangazia katika eneo la ulinzi leo hii namuona Shadi Mhere, lakini pia yupo Ahmed Thabeti, lakini pia pasipo kumsahau Ahmed Reda pamoja na Ragab El Safi. Huyu ni beki wa upande la kushuka upande wa kushoto, au unaweza kusema beki wa kushoto. Lakini pia kwa wachezaji wa kati namuona Ibrahim Mohamed, lakini pia yupo Kobin Ahmed, lakini pia namuona Hashim Mohamed, ndio ambao wanacheza lile eneo la wachezaji wakati washambuliaji. Kuna mshambuliaji hatari ambaye huyu ukizubaa kidogo anaweza kuhakikisha kwamba nyavu zako zinatikiswa, sio mwingine anaitwa Frank Bori. Huyu ni mchezaji ambaye ni hatari, lakini pia ni mchezaji ambaye ni tishio, akishirikiana na Ahmed Forku ambaye huyu ni mchezaji nambari 10 wa kikosi hiki cha timu yao. Lakini pia ukitazama jinsi ambavyo wanacheza, hii timu ni timu ambayo bado haijapata muunganiko, ndio maana katika michezo minne ambayo wamecheza katika ligi kuu nchini Misri wamecheza michezo minne, wamepata ushindi mchezo mmoja, wamepoteza mchezo mmoja, lakini pia wakitoa sare michezo miwili. Unaweza ukaona ni jinsi gani wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili, wana alama 4 katika michezo minne ambayo wamekwisha kucheza mpaka sasa hivi. Ni timu ambayo inayumba, lakini pia ni timu ambayo ipo katika daraja la kati. Hivyo leo hii tutegemee kuona magoli mengi yakifungwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Fadlu Davids lengo lake si kupata ushindi, lengo lake ni kuweza kutengeneza chemistry katika kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja dakika 90 ambapo ataingia pale katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara, ngao ya jamii, lakini pia kombe la klabu bingwa barani Afrika, basi moja kwa moja asipate kigugumizi, lakini pia apate kikosi ambacho kipo imara, kipo bora, kikosi ambacho kitakuwa tishio, kikosi ambacho kitakuwa kuja kuwa kikosi cha kubeba alama tatu, lakini pia kuweza kuwapa burudani wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo leo hii anaanza na kucheza mechi ya 4 ya kirafiki. Ilianza mchezo wa kwanza Simba wakipata ushindi goli 2-0, wakaja wakapoteza mechi kwa kuweza kupata au kufungwa goli 4-3, lakini pia wakaanza kupata ushindi mechi ya tatu goli 1-0. Jean Charles Ahoua ndiye ambaye alifunga, lakini leo hii wanacheza mchezo wa tano wa kirafiki ambao unaweza ukaitwa ni mchezo wa tano, lakini pia utaweza kubakia mchezo mmoja tu katika ile ratiba ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao utachezwa hapo kesho. Lakini pia hayo matangazo tutakuja kukuletea ni mchezo ambao utachezwa hapo kesho, lakini pia tutazama mchezo huu leo ambao unachezwa hapa katika dimba hili la Petro Sport Stadium ambalo linaingiza mashabiki 16,000 tu ndio ambao linaingiza mpaka sasa. Lakini pia hii kikosi cha Simba ukitazama ni kikosi ambacho kina wachezaji wengi ambao nyota zao zinaonekana kama ni wachezaji wakubwa, lakini pia leo tutegemee kuona Wachezaji kama kina Neo Maema, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wameweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba leo hii wakiweza kuanza. Neo Maema leo ameanzia benchi. Ni kitu gani ambacho pengine kocha ataenda kukitazama na kukiangazia? Basi dakika 90 ndizo ambazo zitakuja kuzungumza, zitakuja kutuambia, lakini pia ndizo ambazo zitakuja kuonesha taswira ni mchezo wa aina gani. Nipo hapa kuweza kukuhadisia, kuweza kukupa, lakini pia kuweza kukusimulia. Kumbuka matangazo haya moja kwa moja tunayapata kwa njia link ambayo imetumwa kwa njia siri kutokea kule nchini Misri kwenye uwanja wa Petro Stadium ndipo ambapo mchezo huu unachezwa, na nipo tayari kuweza kuhadisia dakika 90 za huu mchezo. Tuungane na au tupate matangazo kutoka studio. Tukirejea basi moja kwa moja nitakuja kukusimulia, nitakuja kukupa taarifa, nitakuja kukupa update yote ya kile ambacho kinatokea kule nchini Misri. Kwenu studio.